Na huku ulimwengu ukijitayarisha kusherehekea siku ya vijana ulimwenguni hapo kesho, swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana limesalia kuwa changamoto kuu. Wito umetolewa kwa vijana kutotegemea kazi za ofisi pekee na kugeukia biashara na ubunifu ili kujikimu kimaisha, kama anavyotuarifu James Latano kutoka Homa-Bay.
Swala la ajira limesalia donda sugu miongoni mwa vijana wengi hata baada ya kuhitimu katika nyanja mbalimbali za masomo, swala ambalo wanasema limerudisha vijana wengi nyuma kimaendeleo. Na huku ulimwengu ikijiandaa kuadhimisha siku ya vijana Jumamosi hii, mjini Homa Bay tunakutana na vijana wawili ambao walihitimu kwa shahada kutoka chuo kikuu cha Maseno. Hapa wanashona na kuuza nguo ambazo wanasema zimewasaidia kujikimu kimaisha kwa miaka 5 sasa.
To wait for someone to give you a job. Just come up with something from your own creativity, that skill that you really have. Just ensure like you actualize it and at least you make something out of it. Don't just like I've said, don't sit down and wait for anyone or maybe for someone to come and maybe give you some work to do.
They should not sit down. To be more specific, me, I was an economist. I did business economics in Maseno, but right now I'm a designer. So you should not sit down to wait for you to wait to be given a job. You should just start your own job and look for a little capital from any support you can get, and you can go far.
Aidha, swala la ukosefu wa ajira limefanya vijana wengi katika kaunti ya Homa Bay kujiingiza katika uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya.
Several teenagers and several youths who are affected in the communities, and they are being helped. We have CHVs, our community health volunteers. They help us to get those patients, all those youths in the communities, whereby they have their parents or they have the castrators of those activities, of those ill motives who have, they are hiding within the community. So they help us to bring those children out and link them up to our health facilities. So in our space, in our hospital, we have a safe space for the adolescents.
We have young people in the entrepreneurship sector, but they are faced with the challenges of the middlemen. Government have good initiative, but our young people who do good work are faced with the middlemen that are act as brokers. So the initiative they are doing and the government has for them cannot be reached accordingly because someone in between is stepping in.
Ikiwa maadhimisho haya yatakuwa yakiendelea, swala kubwa ni kupatia ubunifu na talanta mbalimbali miongoni mwa vijana kipaumbele. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.